Wakio, kesho usisahau kunipa pesa yangu ya mandazi.
Yeah. Ah, sasa haina shida.
Usisahau please.
Poa.
Hiyo pesa iko hapo ndio utatoa mtume naye dukani.
Na sijui kama ziko hizi pesa ama sijui mmetoa.
Ah, ziko mama.
Oh, ziko eh.
Eh.
Sasa nitakutuma dukani uende umnunulie hata dadako dawa.
Mama,
Sawa mama.
Eh?
nimezidiwa na mwana tumbo.
Umezidiwa tena?
Nafika hapa chooni.
Unaenda chooni? Ah, pole basi.
Ah, sawa mama, hata mimi niende dukani.
Haya. Nenda.
Haya.
Eh. Acha niende kuangalia kama chakula imeiva kwa nyumba. Ndio huyu mtoto akija apate chakula.
Ni dada? Mambo.
Poa.
Vipi sana, nilikuwa nataka kuongea nawe kidogo. Unaona naweza kaa kidogo?
Niambie.
Nilikuwa nataka kuongea nawe kuhusu stori za kazi. Unajua siku hizi za nyumbani tu.
Kazi gani tena?
Umeniacha kazi zote, mama ndo huyo asubuhi ajipodoe atoke ende zake. Wewe nawe watoka enda shule. Ukienda shule nkwenda kukaa mpaka baadaye jioni.
Unajua nini dada?
Wachelewa.
Wewe si uliamua kazi yako ni kusaidiana na mama. Hutaki kwenda kutafuta kazi, hutaki kuolewa. Wewe si mama unakaa tu nyumbani. Utazeekea hapa hapa. Kwa hivyo kazi zote itabidi umezifanya wewe.
Sasa hata huwezi nisaidia hata kazi kidogo.
Mimi hata usinihusishe hapo.
Kwa hiyo mmenirejesha mfanyikazi wenu huku.
Hiyo si mambo yangu. Haya, itabidi umekamfanya kazi hivyo hivyo.
Ah, sawa bwana.
Oh, unajua mambo yako kila siku nashindaga ukiwa unaniambia kesho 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 kesho. Mimi hata unajua mambo yako mimi tutakuja kukosana na siku.
Nimekwambia nimeshikika, kazi ndo mingi wajua zimeenda. Sasa hata hivi sasa nafaa Ah, sio hivyo, si tutaelewana tu kesho.
Kwa hiyo yangu sio kazi. Asikiza, wacha madhara, wachaga madhara, wachaga kujiona siku hizi tumefika pale umefikia, sawa?
Wacha tu kwa leo tu, wacha. Nimechelewa, mida ndo mingi.
Kwa hiyo yangu ndio kazi.
Wacha tuende, tutamaliza hayo mengine kesho. Wacha tuende.
Wachaga.
Wewe na dadangu wewe. Wewe.
Dadako kitu gani?
Dadangu huyu nani ulikuwa naye hapa hivi?
Kwani mtu aweze akatoa ushauri kwa amani?
Ushauri gani na nikumpotosha unampotosha?
Huo mtu akupotoza.
Eh, wewe hakuna rinda yenye naweza pita mbele yako.
Mtu na akili zake, mtu akona kitambulisho. Sasa kwani Linda kuna shida gani?
Ngoja nitamuelezea mamangu.
Kwani mama yako ndo nani? Mimi siogopi, hata kama ndo mzee wa mtata auto.
Uogopi? Sawa, wewe subiri.
Haya. Ah, ndio maana hata hujaolewa.
Niliambiwa niko na haja ya mwanamume, alafu wewe unadanganya uko mgonjwa kumbe. Ngoja tutapata nyumbani.
Huyu naye si nilikuacha ukiwa umelala, ulienda wapi sasa?
Mama, nimerudi.
Umerudi?
Eh, nimerudi.
Ehe.
Lakini mama, mtoto wako nimempata kule chini njiani na mvulana mwingine Mwamidi.
Akifanya nini? Mvulana nani huyo? Sasa huyu Mwamidi juzi na nimesikia kwani amemaliza kule kote sasa amerudi kwangu.
Ndio huyo mama basi. Si umemwona msichana wako amefika hapa hivi.
Ai jamani, unasema nani?
Mwamidi mama.
Mwamidi atanijua mimi ni mzee wa mtaa na sheria zitafanya kazi.
Eh, mama. Sawa mama, mimi acha niende kwa nyumba.
Ah, hata wa kwanza amenichanganya, wacha na mimi nirudi.
Salma,
Mama.
njoo hapa haraka. Alafu nichukulie vipodozi vyangu.
Haya mama.
Fanya haraka, ninachelewa mimi.
Asante. Sasa Salma, mimi hivi ninatoka.
Na mama.
Na nikitoka nataka ukija, nataka lunch.
Sasa mama, nitapika nini leo?
Nikute kila kitu ushatengeneza.
Unga umeisha, hakuna mboga.
Nimekwambia utajipanga, lakini mimi
Sasa mama, mimi sifanyi kazi, natolea wapi hizo chakula?
hizo ni zako. Mimi nakwambia nikitoka kule nikija nikute chakula kimepikwa.
Mimi chakula mimi nitatoa wapi? Mimi mwenyewe sifanyi kazi.
Utajipanga. Nimesema, nimesema. Sasa mimi nimekwambia hivyo. Mimi siwezi lea mwanamke mzima ambaye ametosha kwenda kwake. Kwa hivyo nikitoka huko nikute chakula umepika.
Habari asubuhi mama.
Nzuri, habari yako?
Nzuri.
Ah, sawapi?
Mimi niko na njaro zangu tu. Eh.
Nani habari ya siku?
Mzima kabisa.
Ah, nashukuru.
Eh.
Wamjua huyu mama?
Na huko juu?
Wamjua huyu si ni Mama Salima huyu?
Eh.
Ah, mwanamke mkengwa huyu.
Ala.
Nakwambia hata hajali nyumba yake.
Eh.
Hurauka watoto wanaenda mtajipanga. Sasa wale watoto ni wadogo, wataishi vipi jamani?
Na si ndio? Na si ndo mama mwenye nyumba?
Kwani anajali haya?
Eh.
Ah, wanamgusa basi kile ni kidonda sugu kile. Kazi ni kujipodoa kutoka, huyu ashaenda zake.
Ala.
Hajulikani andako.
Eh.
Hajali watoto, hataki kujua anakula nini. Na akirudi, watoto watayapata.
Na si ndo mama mwenye nyumba?
Anajali haya.
Eh.
Muone hivyo hivyo. Muone hivyo hivyo.
Mama wengine, haya mambo ya kuhusu hata twende zetu.
Hata tusikie. Tutajipanga. Haya, salama. Tutaonana majaliwa.
Hata ndo nimemalizia kunywa dawa, lakini mimi nashukuru Mungu nimepona sasa hivi.
Kwani ilikuwaje?
Ilikuwa na mama wawili barabarani. Sasa huyo mama mwingine akavuka akamwacha mwenzake kando. Sasa vile amemwacha kando, mimi nikaona hiyo nafasi mbaki ni yangu. Kufika hivi karibu mama akarudi. Usharudi mimi nishafika, ndo nikamgonga. Nikaumia mkono na kichwa pia niliumia. Lakini nashukuru Mungu sasa niko sawa.
Pole.
Asante. Asante sana.
Mimi nipo, nilipata habari leo ndio nimekuja kukuona.
Sawa, nashukuru mazee, Mungu akubariki. Mimi nitapona, acha tu nikusindikize.
Sawa, haina shida.
Sawa, asante.
Karibu.
Sawa, mimi nashukuru. Mungu akubariki. Acha nikupeleke usije ukaumwa. Tuko na Zuena pale na ni mkali. Mazee, mimi nimekufikisha hapa naona nishafika.
Na upone haraka.
Sawa, nashukuru mazee, mimi najua nitapona.
Sawa.
Wasema 5,000?
Sasa wewe tutaonana.
Hey, kuna wengine basi wamesema hata 20,000. Ona niambia kama ni hivyo hata ikae.
Huyu ni yule mama mwenye ulikuwa unanielezea.
Sina haja.
Eh, ndio hiyo.
Unajua tangu niumie sijaimuona.
Ndio ilikuwa kuelezea sasa.
Unajua mama, si ni yule kuna watu wawili, mwingine niko shuleni.
Aha. Eh.
Huyu mama hata sijui nitasema aje, sababu ni hata sijamaliza mwezi tangu niumie, namuona ndio huyo tayari ameanza
Anakaa kama ATM.
bana 5,000 5,000.
Na nasikia wengine sijui 10,000. Utaona mambo hapo.
Huyu mama lakini sawa, haina shida, acha tu mimi nirudi.
Eh.
At least kuna dai na ngoja nikakunywe na nipumzike pumzike.
Ani sawa, tutaonana.
Sawa, asante.
Safi.
Sawa, nashukuru.
Ah, Mwamidi.
Habari ya leo.
Nzuri mazee.
Wah!
Niambie.
Hizi kadani sijui nini mdudu gani umeingia huku.
Kwa nini?
Na kitu hapa sijui inasumbua sumbua.
Naona zinamea mea.
Sasa afadhali hata nimekuwa nilikuwa nikuje huko kwenu.
Niambie.
Salma anaendeleaje?
Ako salama na neno.
Sasa mimi nilikuwa na shida. Mamako kwani siku hizi yani apita akipita hata asalimia watu.
He. Familia yangu haikuhusu ndio wala sikio. Wewe kama una story nyingine bana, sasa tukatizie mada mimi na wewe. Eh.
Sasa kwani hata mimi?
Habari ya leo?
Nzuri, sija kwako.
Ah, mimi niko sawa.
Vipi? Tunaelekea shambani.
Mimi ndo napiga mahesabu ya kuelekea shambani sasa.
Unaonaje sasa tuende tukasaidiane?
Sasa umeambia mimi niko na haja ya msaidizi. Mimi kazi zangu za kwetu naziweza tu vizuri.
Saidiana tu, maana hata mimi pia niko na kazi nyingi leo nikikusaidia, kesho saidiane.
Tukuje tusaidia. Wewe kama kazi za kwenu zimekushinda fanya hivi. Ushauri wa bure mimi nakupa. Kwa vile koka na ngongo chongo tukusikiraka. Fanya hivi.
Wewe acha zako bwana eh.
Olewa. Ushauri wa bure nakupatia.
Kuelewa mimi sasa niolewe sasa hivi.
Sasa unakaa kwenu unafanya nini?
Ah, maisha siku hizi unaona vile yamekuwa magumu, alafu sasa unataka mimi niende nikaolewe sasa hivi.
Na ukiolewa ni kitu mzuri sana.
Ah, wewe naona hata sitaki hizo historia.
Majukumu yatakuwa yamekupungukia.
Kama wewe huna kitu cha kunishauri kingine, itabidi nimepambana na hali zangu maanake nishazoea.
Kama unaona mimi ndio unakuja kunisaidia sana, waacha. Lakini mimi nimekupatia ushauri wa bure. Tangu mwandukusesikira. Haya.
Ah, kama una ushauri wako nao kaa nao.
Sasa mimi sinafanya kukusaidia.
Tapambana na hali zangu, nishazoea.
Bas, kama tena unawezana. Nini yenye ulikuwa unanisumbulia mimi unanikatisha safari yangu nikiwa ninaenda.
Ah, mimi nishazoea, hata nitaendelea tu na shughuli zangu.
Ah. Sawa basi endelea. Mimi nimefanya kukushauri tu.
Mambo tu ya kawaida haya.
Mimi nimefanya kukushauri, si eti unanisaidia mimi.
Sawa bwana.
Haya, shinda salama lakini.
Ah, na wewe pia.
Haya.
Eh.
Wakio.
Eh.
Ah, nilikuwa nakuja kuingia kwa nyumba nimetoka shambani.
Kulima tu.
Sasa fanyaje?
Maana kuna kazi zingine kando na kulima.
Hakuna kazi nyingine ni gani yenye iko hapa? Unajua? Kazi zenye ziko ndio hizi hizi. Poa poa, habari ya leo.
Nzuri.
Sasa kwanza tafadhali nimekuona.
Eh.
Niharibie. Tafadhali nimekuona. Najua kuna shida pahali.
Wapi?
Wewe ulikuwa unaniambia unatafuta kasichana.
Aha.
Sasa mimi nataka nikuconnect. Si eti ni shida.
Kwa hivyo badala ya kutafuta unanitafutia.
For your own benefits. Ah. Mimi bazu. Mimi tumetoka mbali sana.
Aha.
Hapo kwa kina nani? Kwa kina Salma.
Eh.
Kuna shida.
Aha.
Mamake siku hizi afuatilie watoto wake.
Ah.
Unaona?
Aha.
Kitu ya pili. Huyu mtoto msisake huyu mwenye ako shule.
Eh.
Afuatilia na mtoto. Unajua mamake amewaachilia.
Eh.
Unatumia advantage. Take advantage. Wewe msichana utakuwa ukiwa unaenda tu at least 200. So narusha rusha tembe tu. Kuku inaingia kwa nyumba yenyewe tu kwa roho safi.
Kwa hivyo ndio unafanya.
Ah, hapa hata mimi nafanya tu kuku direct.
Aha. Na sasa ulijuaje tunafanya hivyo?
Ah. Sasa hii wewe ni mwanaume. Sasa nakupatia leakage alafu unajifanya unataka kujua.
Ah, kuna zingine huwezi enda tu hivyo.
Kama utasaidika. Ah, kama unataka sawa, kama hutaki pia seti ni mimi niko na haja, sawa?
Aha. Eh.
Eh. Sasa tufanye hivi. Uko tayari ama?
Acha nitafikiria.
Ni sawa. Kama pia unaona unanisaidia sana, achana nayo. Sasa tufanye hivi. Twende kwa madhe.
Mm.
Alikuwa anapita.
Kwa hiyo kazi alikuwa achana.
Eh, twende mpaka shambani. Hata yuko shambani sasa kama amekuja hapa kwa nyumba. Sawa. At least pata kitu ya kukula.
Habari ya kushinda?
Nzuri mama, sija kwako.
Salama. Haya, chakula umeandaandaa?
Sasa mama, mimi ningeandaa nini leo na hakuna kitu sasa.
Nilikwambia ujipange, ujipange unipike chakula.
Sasa nikajipanga vipi na mimi sina kazi?
Nikija nikute chakula kimepikwa.
Najiandaa vipi na mimi sina kazi?
Ah, Salma. He, mama. Kwani mfukuzo mali umetoka leo?
Yaani sasa ndo toka shuleni?
Ah, matu siulizane bwana.
Hiyo ni shule gani?
Mimi na wewe utaulizana kweli.
Nakuuliza ni shule gani ulitoka sasa hii?
Ah ah. Mimi wasikuulizi tu umetoka wapi.
Wenzako walitoka kitambo alafu sasa hii ndo unaingia. Nataka uniambie umetoka wapi?
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu.
Habari ya siku nyingi.
Mzuri sana. Sijui wewe.
Mzuri kabisa.
Kunaendelea vizuri?
Naendelea vizuri kabisa.
Mhm. Karibu.
Asante.
Mimi ndio natafuta tafuta chakula.
Inaonekana ulivuna sana.
Tena sana. Ai, hata kama ningepata mtu ningeliuza gunia kidogo.
Oh.
Mm.
Lakini vile saizi hali ya kiuchumi imekuwa mbaya.
Eh.
Itabidi umevumilia vumilia uyaweke dawa yasije yakaribika.
Yasije yakaribika. Ni sawa, ndio naangalia angalia hapa nikiyaweka hapa.
Sasa mama, mimi nimekuwa na shida.
Shida gani tena?
Mamangu amekuwa akituacha.
Mamako.
Atuangalia, atushughulikia asubuhi.
Na mko wangapi kwenu?
Tuko wawili tu pekee yetu na sote na watoto wa kike.
Wawili tu. Na mamako ameenda wapi?
Kazi yake ni kujipodoa asubuhi. Oh, naomba vipodozi, oh nitilie chai, oh nifanyie hivi, kila kitu anataka tu kufanyiwa.
Na chakula nani ananunua?
Mimi ndo nang'ang'ana, saa zingine hata nasaidia.
Wewe mwenyewe hivi hivi.
Mimi mwenyewe hivi nimemaliza shule juzi, mimi ndo nang'ang'ana kila kitu.
Kwaje mamako anakuachia majukumu yote ya nyumba?
Mimi hata sijui, yaani hiyo ndo kazi yake siku hizi, ajipodoe, anajipodoa. Yaani na sasa akifika tu kwa nyumba akishaka, ni oh fulani hiki niletee hiki, fulani niletee hiki, na yule mtoto dadangu, jameni, hata naye pia asikii.
Yeah?
Siku hizi kwanza ni mambo na wanaume, mambo na wanaume.
Ai jamani.
Yaani mimi kama ningeomba ni nani, naomba tu nisaidie.
Na mamako ushawahi kumwambia amekataa kabisa?
Haongelesheki, yani hawezi kusikiza kabisa.
Wow. Sasa venye umefika kwangu, tashughulikia hiyo mambo.
Haambiliki wala asemezeki. Haya, asante mama.
Asante.
Sasa mimi nitarudi.
Ah, sawa. Haya, kwa heri.
Haya.
Acha nitafute chakula langu.
Haya mama. Asante mama.
Unaenda hivi kusalimia mtu mwingine?
Itabidi tu nifike nisalimie rafiki yangu maana nishafika hizi mtaa.
Sawa sawa mama.
Haya, sawa, kwa heri.
Haya, nitashughulikia hiyo mambo.
Haya.
Yes.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Aha.
Niambie.
Fresh tu. Ndo za wapi hizo?
Naelekea mtoni.
Ah.
Naenda chota chota maji hapo.
At least leo nimekutana nawe sasa.
Yeah.
Nimekuwa nikikuona kwa mbali, sijui kunihepa ama sijui ni vipi.
Ah, mimi sijakuepa.
Majibu sipati ama sijui unatafuta network ndio ni ulete jibu.
Nitakujibu tu hata usijali.
Muda gani sasa?
Nitakujibu.
Ah, inachukua muda sana.
Mambo vipi?
Poa.
Vipi brother?
Ah, niambie.
Fresh.
Ah, safi safi.
Ah.
Sasa gani hizi sasa?
Unafanya vipi na mtoto wa shule sasa?
Ha?
Wewe si tulikwambia watoto wa shule.
Wewe nini umefanya hapo ndio uniulize mimi?
Wewe
Ni wewe cheki bana.
Ah, hebu
tuheshimiane mazee, sawa?
Acha hizo, acha hizo bana.
achaneni. Ni nini nyinyi?
Acha hizo.
Ah, mbona baby unakaa hivi sasa? Huyu nani sasa kama si
Ah, wewe nawe.
Ah, wapi? Jana ukaa na masharo kama sote wanatafuta hela, unakaa na watu kama hawa maboya tu.
Ah, wewe nawe. Tena tu mambo yako bwana.
Ah, lakini tabia yako lakini usijali, watu wengine angalia. Najua utakuwa unachoma.
Nani huyo?
Hodi ah. Kwani uko hiyo side ya chini?
Niko chini, nimetoka shambani.
Ah.
Na nitoka hapo.
Habari ya leo.
Nzuri. Ah, karibu na la matunda.
Ah, asante. Sasa mimi nilikuwa nakuulizia hii maziwa yako, mimi sioni yakiwa maziwa mazuri. Kwa sababu jana nimeyapeleka huko chini, nikana nikarudishwa nayo. Tena leo nimeenda nikarudishwa nayo.
Sikiza nikwambie, labda wewe mwenyewe ndio ulicheza blanda.
Nilicheza blana namna gani?
Na hiyo mtungi yako kubwa, maziwa ni mazuri tu na hakuna mtu amekuja kulalamika kuhusu.
Unajua hapana.
Una yako wewe. Una yako ama watafuta njia kukosa kunilipa pesa.
Sasa na hapana, sisi tunatafuta njia. Wewe angalia tu vizuri, nani mwingine mwenye aleta. Hiyo maziwa yako unajua na baga na mbobo different.
Hata usinidanganye. Mbona hizo siku zote?
Najuaje? Sasa basi wewe uangalie vitu zako. Sitaki tukosane, wewe ni jirani yangu. Angalia hizo vitu zako vizuri, ukiwa unaosha uoshe vizuri. Kwa sababu hata marafiki wako wengine wote nimewaambia. Mimi sitaki nikiwa nafanya kazi ya kuingiza hasara kila siku. Sawa?
Ah, ni sababu geuka kidogo, njoo nikwambie jambo. Kwa mjua Mkanjala.
Simu kajana huyu wa pikipiki.
Alipata ajali akaumia vibaya nakwambia.
Lini?
Juzi
Sasa mimi hata napita hapo kila siku napewa maisha na mama na hajaniambia.
kwambia mkono ndo huo, kichwa ndicho. Ukimwona utamwonea huruma. Kwa hivyo mweke kwa maombi, wewe unamwombea apone.
Acha tufanye hivi. Mimi nitapitia nikitoka hapa nitapitia huko nimwangalie, alafu nitajua venye tutasaidiana naye, lakini ni rafiki yangu mkubwa.
Haya ni sawa.
Haya, wacha mimi nipitie hapa.
Haya, enda salama.
Haya, sawa.
Karibu.
Habari ya kushinda?
Nzuri, sijui kwako mama.
Salama. Huyu mbona amelala hivi?
Mimi sijui, labda itakuwa jisikii nzuri.
Hebu amka bwana, niketi vizuri.
Oh, mama mbona?
Amka, amka, amka. Si uamke. Kwani kuna shida gani? Tena mmeshinda vizuri kweli? Nataka mniambie mwenye ambaye alitapika jana ni nani? Kutoka juzi naona matapishi kule. Nani anatapika?
Mimi Sijui mama.
Kuna mmoja watu si unaona vinajitokezea vyenyewe. Unamwona dadako venye hivi anaenda kutapika. Na juzi hapa nilikuwa namuulizia akawa anasema ati si yeye, si yeye. Ama nyote mko na mimba lakini.
Ai mama, mimi naitolea kuna kila siku nashinda hapa kwa nyumba.
Ai, mimi hata siwaamini. Imagine yani venye mmenifanya, hata sura yangu sijui nitaiweka wapi, aibu zote zenye mmenifanyia.
Si
Watoto nimewafundisha, mmepata elimu lakini mnataka kuniaibisha.
mama, mimi sina ujauzito wote mama.
Na si una mimba wewe?
Ai, kwani hata nikiwa nayo ni yenu ama ni yangu? Kwani nyinyi ndio nawabebea? Ah, maisha ni yangu bwana.
Yamenikuta. Na huyo mtu kweli unamjua?
Ah, ma bwana.
Pesa yenye nimekupatia maziwa leo ndo tumekumbuka. Hata kama umepata 500, hiyo ingine itabidi ungojee wiki ijayo.
Mpaka lini?
Sasa si unajua tunalipaka tarehe 30 na tarehe 15. Next week nikiwa nitakupatia 1000.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa.
Nashukuru kwa ile ambayo umeniletea. Huyu mtoto ana shida gani?
Ha?
Ana shida gani huyu mtoto wa Mama Salima?
Kwa shida.
Sasa mbona yatapika? Tapika kama mtoto.
Kwani mtu aje akatapika na amani?
Ah, ana mimba huyu.
Mimba?
Eh.
Mimi hapo.
Ama ni yako.
Ha! Sasa mimi nani? Ushainiona mimi nikiwa na hata na nikiwa naongea naye?
Lakini yaonekana kama ni yako.
Ha! Hapo hata ni hebu niache kwanza niende.
Hata ukitaka nenda, lakini nimekushuku.
Sasa unanishuku namna gani? Mimi nakuletea maziwa unaanza kuniambia mambo ya mimba.
Kumbe una mambo mengi hivi.
Mimi hapana.
Ah, sikujua.
Ha.
Nimekujua leo.
Ha, niaje?
Ah, poa poa.
Habari ya leo?
Nzuri, sija kwako.
Mimi niko sawa.
Eh.
Ah.
Vipi sasa?
Oh, ndio naelekea dukani hivi ndio kuchukua credit.
Ah, mbona haraka haraka hivi?
Nataka kuchukua ya time hapa kidogo ndo nirudi.
Oh, nikuulize. Kuna hali ambayo naona dadangu nayo.
Hali gani tena?
Ni kama vile ni mjamzito. Sasa inaweza kuwa ndio mhusika, maanake saa zingine nimekuwa nikikuonaona na yeye.
Sasa ngoja niulizie hapa. Mimi unaniona tu kweli mtu akwenda kucheza cheza ovyo ovyo na wanafunzi?
Nauliza tu, siko ubaya.
Wacha kwanza, unajua at least leo uko na bahati. Nimetembea na nini na simu yangu. Akiwa na Mwakio. Si unaona?
Eh.
Hizi si ni picha.
Eh.
Aya, huyo ni nani?
Kwa hivyo
Si huyo ndio jirani yako pale juu.
amekuwa akitembea na Mwakio.
Hawa watu wawili hawa ni chanda na pete.
Eh.
Unasemaga wivu. Mimi nakuwaga naye lakini nasemaga sasa hainihusu. Unajua mama yako alikuja akanipatia madharau ananiambia, "Oh, mimi familia yenu hainihusu." Nini? Mimi hata sasa mimi hapo sijui kabisa.
Ah, ni sawa bwana.
Unaona? Sawa basi lakini wacha mimi niende nichukue hata masaa jioni, unaona sasa hivi.
Eh. Eh.
Nimalize haraka alafu nikuje nipate
Sasa itabidi hata mimi nifanye haraka ndio ili nielekee.
ama wewe chota haraka haraka nikusaidie kubeba beba, si unapanda hivi?
Eh, napanda tu miguu.
Basi twende huko nikusaidie at least. Otherwise
Mimi niko tu poa. Maisha tu tunapambana nayo hapa pole pole. Eh. Okay.
Yes.
Mbona hujaenda shule leo?
Mzee dada, kama unaweza keti tuongee. Keti tu nikwambie. Sasa ndio hivyo. Mimi hata sielewi unajua. Sasa mimi nina mimba. Na sijui ni ya nani. Sasa siko exactly siwezi sema ni ya nani. Na mami ndio huyo sasa sijui nitamface vipi. Sijui dadangu utanisaidia vipi. So siwezi make kurudi shuleni.
Unasema ukweli? Una mimba?
Nina mimba.